Kwanza wafikirie. Mimi naamini kuna picha moja nilipiga mimi, yeye na mama yake. Pale kuna maisha magumu kichizi.
Ile picha Diamond yuko mtoto.
Mtoto ile hali ilikuwa mbaya sana wakati ule.
Mm.
Lakini mpaka alipofikia amefight mpaka alipokuwa sasa hivi, alikuwa hana ajira, kawaajiri watu, anawalipa watu mshahara, analipa kodi serikalini.
Mm.
Hakutegemea atafika kiwango kile.
Mm.
Na kuna wengine kaanza nao katika game hawajafika lengo alivyoifikia yeye.
Mm.
Kwa hiyo bado anaumiza kichwa, anahitaji afike mbele kwa hao wengine ambao anawasikia nje, ambao ndo anawatembelea sasa hivi, apate fikra zao, mawazo yake, ili na yeye ajue kitu gani cha kufanya. Ila sasa kitu kama Nasibu, kuna watu wanampenda afu kuna watu hawampendi.
Okay.
Sasa kuna watu hawapendi maendeleo ya mtu, wanataka kumharibia tu huyo dogo au mwanangu, wanataka kumharibia system zake, wanataka kumvunja nguvu.
Okay.
Kuna wengine hawampendi, wako na chuki.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Anza. Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, unayemuona mbele yako ni mzee wangu bwana huyo, mzee Abduli. Kuna cheni fulani hivi amazing amevaa, tabasamu kwa mbali nini, life is good, au sio? Niko nyumbani hapa, ni nyumbani kwake kabisa, nyumbani kwake Magomeni, Kagera, au sio?
Maisha uroga.
Mzee wangu bwana hajapanga, yuko kwenye mjengo wake mwenyewe, halipi kodi, anaendesha maisha yake, lakini pia biashara zake za kuuza viatu, mambo ya midundo zinaenda vizuri kabisa.
Yeah.
Sasa leo nikaona nije hapa nizungumze naye machache kidogo bwana. Hii ni baada ya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa, mambo ya P Diddy, lakini pia nitagusia kidogo kauli ambayo Diamond alizungumza kwamba ndoto yake ni kuwa tajiri nambari 1 duniani, japo kuna baadhi ya watu walipinga, sio kwamba sio Diamond hawezi kuwa tajiri namba 1 duniani sio na nini, lakini Diamond alisema hivi, ipo siku taifa la Tanzania litajivunia kumpata tajiri namba 1 duniani ambaye ametoka Tanzania, au sio? Na imani mzee Abduli alikuwa bado hajazungumza popote hiyo issue. Sasa nitazungumza naye hapa mzee Abduli, lakini pia mambo ya P Diddy, au sio? Hapo ndo kidogo panaleta ukakasi na maoni yanazidi kuwa ni mengi kweli kweli kwenye mitandao. Nadhani kila mtu anaona kinachoendelea, au sio? Kwa hiyo twende moja kwa moja mtazamaji ukamsikie mzee wetu mzee Abduli bwana. Lakini nakuomba mtazamaji, kabla huja comment chochote, yani hujaandika comment, ni vyema usikilize kwanza, yani sikiliza mahojiano yote kisha dondosha comment. Kumekuwa kuna baadhi ya watu wana comment matusi nini na nini bila kusikiliza kilichoongelewa ama kilichozungumzwa ndani. Utasikia bwana, mimi ndio wa kwanza, gonga like, wakati hajasikiliza interview mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo twende moja kwa moja mtazamaji, umsikie wewe mwenyewe mzee Abduli anazungumza nini kuhusu P Diddy, lakini pia Diamond kusema ndoto yake ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Karibu sana mtazamaji ndani ya PTV Tanzania. Huyo hapo ni mzee Abduli, au sio? Yeah. Mzee wangu mzee Abduli, habari za Magomeni hapa nyumbani kwako?
Na hapa salama, namshukuru Mungu, maisha mazuri, maisha yanaendelea kama kawaida. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu acha Mungu, kama ulivyonikuta niko vizuri, naendelea vizuri na maisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Ya.
Familia haijambo?
Baba ya familia ijambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ndio maana nimekwambia kila kitu Mwenyezi Mungu anatuweka vizuri. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Hiyo staili ya nywele inaitwaje?
Hii staili ya nywele ya kawaida tu ya kujipenda, jipende kabla hujazeeka zaidi.
Okay, hiyo ni staili ya kujipenda mwenyewe. Hongera sana.
Asante, nashukuru sana.
Binti yako hajambo, Zubeda, ambaye muda mwingi yuko London.
Ya kwanza kabla ya yote da, huyu mimi ndo mwanangu kusema kweli, Zubeda.
Zubeda.
Kwanza Mwenyezi Mungu ampe nguvu njema baada ya ajali ile mpaka sasa hivi naona Mwenyezi Mungu kamweka vema, amemweka imara na amweke imara zaidi.
Yule mimi ndio kila kitu kwangu. Yule mwanangu yale, lakini ni mwanangu wa kikweli kabisa. Zubeda lakini ni mwanangu wa kiukweli, kawa ni mwanangu wa kiukweli kabisa kabisa.
Ni mwanao wa hiari.
Mwenyezi Mungu amtolee nuksi balaa, amfungulie la kila kheri analotaka kulifanya basi ifanyike bila kipingamizi chochote. Ni mtu ambaye anayenijali, anayethamini, kaniweka karibu, ni baba yake, ni baba yake kabisa, ambaye hajali kitu cha aina yote. Ni maskini, hana uwezo, lakini anachokipata kidogo tunakula pamoja.
Okay.
Tangu anipe hadi mpaka leo hii hajawahi kukana hata siku moja. Nasema kweli Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu.
Okay.
Namkubali kupita maelezo. Zubeda anampa big up.
Sawa.
Zubeda anampa big up. Mwenyezi Mungu amjalie sana.
Sawa. Kuna wengine ambao wanasema kwamba Zubeda anawaaibisha wale watu ambao walikupuuza, yani walikataa kabisa kukusaidia Mzee Abduli kwenye shida. Sasa Zubeda kama anawaaibisha wale watu, hii imekaaje?
Zubeda aibisha wale watu. Zubeda anawapa watu kwamba kuna Mungu. Leo tupo, kesho tunaacha. Tunakanyaga ardhi ya Mungu, lakini baadaye ardhi itatubana. Tutaiacha, itaenda kutuadhibu. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa ukiingia kanisani au msikitini, toa sadaka, toa vitu vingi ambavyo vinakufaisha wewe unapoenda unajijengea kwenye hamali yako mbele, vitakusaidia nini? Ni watu wanachukulia dharau, lakini hivyo utakuta mtu msikitini au kanisani anatoa mchango 1000 anadai 500. Ya nini sasa urudishiwe change?
Unadai change kanisani, msikitini.
500 msikitini anadai nisaidie buku itoa Ijumaa hiyo siku ambayo ya kuomba maombi kwa Mungu akakukubalia kila kitu, sadaka unatoa buku alafu unaomba 500, unamuita yule mchangaji, hebu saidia hiyo 500.
Change rudi.
Hiyo 500 yenyewe kutoka nje nenda kunywa kahawa. Anajui kwamba anaposwali pale ni swabu, na huko anapokea akitoa sadaka anajiwekea hamali gani? Haelewi. Mtu anachukulia kimasiara kiutani utani, lakini hivyo vitu vipo kwenye vitabu kwamba ukitoa basi ujue naye mbele unajiwekea malengo mazuri. Tunaomba tuwe tunatoa. Kutoa imo, yani kama Zubeda hajadhalilisha watu. Yani kaonyesha kwamba yeye ni muungwana, ni mtu ni sio tajiri, ni maskini, lakini ana roho ya utu. Unaweza ukawa mtu tajiri lakini ukawa na roho ya kinyama.
Yaani wewe ni tajiri lakini roho ya kinyama.
Lakini ukawa una roho ya kinyama, una roho ya utu. Unashindwa hata mtu kumpa hata 2000 3000. Lakini hiyo ni maskini anapata kidogo, alinikuta katika hali tofauti sana sasa hivi. Mpaka sasa hivi unavyoniona naye ananipa kampani kubwa mpaka nilivyo sasa hivi. Namshukuru sana. Ana roho ya kitajiri lakini hana kitu.
Okay.
Ya, nicho ya.
Sawa. Okay. Jambo gani kubwa ambalo Zubeda alilifanya kwako?
Mimi Zubeda jambo kubwa sitaweza kulisahau mpaka nitapoingia kaburini nikitamka neno la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Nilipokuwa naumwa na miguu, nimesumbuliwa na miguu. Zubeda wakati iko London alituma mtu alinifuatilia, na huyo mtu naye marehemu dada, mpaka tukaja tukakutana, tukaenda saa, mpaka akija huko akawa anakuja kuniona, kanisaidia sana mambo mengi kusema kweli. Kama ningekuwa na meki ule msaada wake mpaka sasa hivi ningekuwa niko mbali sana. Lakini mimi sina la kumlipa, ila namwachia Mwenyezi Mungu hamari yake atampa atapoelekea baadaye, kwa sababu sisi tunajisahau kwamba dunia hii hamna kitu tunachokifanya zaidi ya kwenda sehemu nyingine kukutana na kitu kingine. Elewa, hamna kitu chochote kinachomilikiwa kikakosa mmiliki. Kwa hiyo kama tunakanyaga ardhi, tunatumia pumzi, tunafanya kila aina, basi ujue kuna mmiliki mwenyewe, basi lazima anahitajiwa nini? Kulipwa, na kulipwa kwake ibada. Lakini tunashindwa kufanya hicho kitu kwa dakika 5 sekunde 2, kwa sababu tumejisahau, starehe zimetuweka mbele, dunia imetuchanganya. Kwa hiyo hatuwezi tukalaumu sana. Kila mtu atakufa kivyake na kila mtu atapata hamari yake. Mwenyezi Mungu kama alivyopanga, tutakuta huko huko mbele, kwa sababu wenyewe wanadai Waswahili, hamna aloenda akarudi akazungumza hayo maneno. Kwa hiyo kila mtu na imani yake na kufuatia vitabu vyake kwenye dini yake anayoifuatilia.
Okay, kwamba kila mtu ataondoka kivyake.
Yeah, ndio ilivyo.
Okay.
Ndio.
Changamoto gani ambazo unakumbana nazo kwenye biashara ya kutembeza viatu mtaani?
Changamoto ziko nyingi, sio biashara ya viatu tu, biashara nyingi zinazofanyika, changamoto nyingi. Unakuta unaweza kukuta mteja akakuita, mteja akachikia kile kitu akakinawa, akakichekicheki, akakipinda, inakuwa hivyo. Au utakuta mtu ananunua kiatu, baada ya kununua kiatu, baada ya siku mbili tatu akwambia bana, hiki kimenibana bana, njoo rafiki yangu.
Kimebana hiki.
Yaani biashara za kujuana juana. Au unaweza kwenda, hiyo ndio inanuzidi vibaya sana. Mtu kapenda kiatu, lakini pembeni anatokea mpambe, kiatu hiki ya kinauzwa buku tu hiki, anaharibu biashara.
Anavuruga biashara.
Sasa wewe ndio unanunua, lakini kutokana na yule mtu Mungu akipenda kile kitu, anaona bana, Maana mimi ushanizoea kuniita Baba D.
Ah, Baba D.
Baba Diamond Platnumz. Bana, ndio ushanizoea yani Kagera, yani Kagera kuniita tofauti na hapo utasumbuka sana.
Ah, Baba D, Baba D huyo. Ngoja kwanza. Kwa hiyo hii Kagera yote hii wanakuita Baba D.
Yote yote. Yote. Yaani ukija kutaja jina lingine unipate.
Baba D maana yake ni?
Ni Baba Diamond Platnumz.
Ah, hii Kagera yote hii.
Yote Kagera nzima.
Huyo ndo Baba D huyo, aliyepita huyo Baba D huyo.
Yaani tatizo ndio inakuwa changamoto hilo hapo.
Okay.
Utakuta mtu anataka kununua kitu anatokea Mpambe, kitu ajui, yani anaingilia. Yaani anakuwa kama ana roho mbaya au anakuwa kama wewe upate huyu.
Ah, utasikia bwana Mzee Abdul anakupiga huyo.
Kweli Ilala kuna viatu vya buku mpaka buku mbili, buku tatu, lakini sasa kuna grade ya grade hata kwenye treni, kwenye ndege, kwenye meli kuna grade 1, grade 2 na grade 3.
Ilala hiyo. Grade ile.
Yaani vitu vinakuwa tofauti.
Okay. Sawa.
Yeah.
Sawa. Nataka tufahamu kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi. Hivi unamfahamu rapa kutoka Marekani anaitwa P Diddy?
Huyo bwana namfahamu, ni mwanamuziki sikosei.
P Diddy.
Yeah.
Rapa huyo. Kwa mara ya kwanza kabisa kumsikia P Diddy ilikuwa ni mwaka gani?
Muda mrefu sijawahi tena kufuatilia kwa sababu mimi sifuatiliagi sana masuala mengine mengine kama zaidi ya nyumbani.
Okay. Lakini P Diddy ulishawahi kumsikia?
Nishawahi kumsikia.
Tabia zake ulishawahi kusikia?
Sijawahi kusikia tabia ya aina yote. Najua tu mtu wa rapa na yuko Marekani, mtu mzito, dunia nzima wanamfahamu.
P Diddy huyo.
Ya. Ni mtu ambaye mwenye uwezo wake. Ni mtu kutoa misaada, kuwasaidia watu, kuwa na wanamuziki karibu, kupiga nao story, kufanya nao uishi wa mwanamuziki.
Tajiri.
Ya, ndo mara nyingi nilikuwa nafahamu kitu kama hicho. Ya.
Natamani kufahamu namna watu wanavyomshambulia mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Diamond kuzungumza kwamba alishawahi kufika mjengoni kwa rapa kutoka Marekani P Diddy. Unavyoona Diamond anashambuliwa kwenye mtandao, unapata picha gani mzee wangu, mzee uliyejaa hekima na busara, mzee Abduli? Au
Lakini kwa mimi kama mimi, kwa Nasibu, yani tangu nilipokuwa naye mdogo mpaka ninavyoelewa application zake, ni swala gumu sana la kulifanya kitu kama hicho. Kwanza ni mtu fighter, ni mtu anajitambua, ni mtu muelewa, ni mtu mwenye kupenda sana kujishughulisha. Mimi na imani ila sasa kitu kama Nasibu, kuna watu wanampenda afu kuna watu hawampendi.
Okay.
Sasa kuna watu hawapendi maendeleo ya mtu, wanataka kumharibia tu huyo dogo au mwanangu, wanataka kumharibia system zake, wanataka kumvunja nguvu.
Okay.
Kuna wengine hawampendi, wako na chuki. Inasistajabu wewe. Kuna watu wanakaa mpaka wanasimulia mambo ya kiserikali, wanamkashifu rais bila sababu. Yaani sisi Watanzania tushazoea vitu ambavyo ndio sio sio ndivyo. Ni watu na hii mitandao ilivyoingia sasa hivi, basi kwa sababu mtu ana simu yake, upenda tu kuzusha kitu, yani wenyewe wanasema kiki. Yeah. Sasa Nasibu kama alienda, nadhani nisikia na tena Babu Tale alihojiwa, akazungumza, akaongea wazi jinsi ilivyo. Sasa kwa sababu alipita kule na Waswahili tena hapo nyuma wanataka waelewe naye alipita kivipi. Jamani, tujaribu kukaa kufikiria kabla hatujazungumza. Ndio tuna simu kubwa sasa hivi. Yule Mtanzania mwenzetu anapeperusha bendera zetu ya nchi. Amuelewe kwamba mkitoa neno ambalo silo, ambalo hamna uhakika nalo, ambalo limeingia kwenye mtandao. Kwanza jifikirie wewe mwenyewe. Alipokuwa maskini mwenye hali mbaya ya kimaisha tuko Tandale, alishindwa kufanya hivyo, alishindwa kugilibiwa na watoto wenzie. Mpaka anakuja anatoka. Aje ajilibiwa akiwa mkubwa na akili zake, akata na uwezo wa kila aina. Hii ni kitu gani? Kwa nini tunajenga picha ambazo za kuchukiana chukiana wenyewe kwa wenyewe sisi wa Tanzania? Tusifanye hivyo. Yule yuko katika mahangaiko, na katika mahangaiko yenyewe muda wote anaweza kama hivi kahangaika, bahati mbaya Mungu akamchukua akaviacha vyote, lakini anataka aache sifa. Aliacha nini duniani na alifanya shooting za aina gani ili akaforce kitu cha aina gani mpaka akafanikiwa. Kwa hiyo yule sio yule tu, ataenda atakutana na watu wengi tu. Elewa, mpaka mtu anakuja kukutana na president, anakuja kukutana na wakubwa kama hata kukutana na watu wengi. Sasa kuna mtu kakutana naye ana kitendo tofauti, usije ukafikiria tofauti na wewe ukaingiza ukatafuta kiki kumkandia mwenzio. Yule yuko katika nia ya kupeperusha bendera ya nchi yetu, kutangaza nchi yetu. Kuna wengine walikuwa hawajui Tanzania, lakini wanaijua Tanzania kwa kupitia yani music.
Okay.
Kwa hiyo tujaribu kumpa support, tusipende sana kuongelea vitu ambavyo sivyo, ambavyo ndio alienda, lakini una uhakika gani? Una uthibitisho aina gani alifanya kile kitendo?
Simpende kumvunja mtu nguvu, kumtolea mtu kauli mbovu ambazo hazina maana, unamdhalilisha. Na imani kama kuna mtu ataing'ang'ania sana ili neno, kama kuna uwezekano familia yake, mimi naomba imchukulie sheria. Itakuwa ni kitu ambacho cha udhalilishaji, ambapo kitu ambacho afu hakina maana cha kukimsimulia mtu ambaye kitu ambaye hajakifanya.
Okay.
Nasibu mpaka anakuja kutoka ujue, au kutoka aliiba pete ya mamake ya dhahabu.
Eh?
Ndio shooting yake ya kwanza kwenda kufanya studio.
Mm.
Mamake anakuja ananieleza, mimi nikamwambia bana, achana na hivyo vitu, inawezekana Mungu akamfanikisha. Na kweli mpaka leo anakula matunda. Akuchukua cha mtu, alienda kwa watu kujaribu kupata misaada, na baada ya kukua, na mtoto akiona kitu kizuri lazima upate support.
Mm.
Ila mimi naambia watu ambao ukimwona mwenzio kafanya kitu kizuri, jaribu kumpa support. Usipende kuongelea kitu ambacho cha uchochezi, yani cha kumchukia mtu, basi ni unapata nafasi hapo hapo useme yako ambayo ulikuwa nayo moyoni kwa ajili ya chuki ya yule mtu. Huo sio ungwana, huo sio utu kusema kweli. Watu hawaishi hivyo.
Okay. Nakumbuka Diamond alizungumza juzi kati kwamba ndoto yake ni kuwa tajiri namba moja duniani. Hivi mzee ulishtuka kiasi gani?
Asijashtuka.
Mm.
Ndio maana yuko katika pilika za kuwafuata matajiri wenzie apate mwongozo umefika vipi kule, ili naye afanye kujua jinsi ajiongeze, apate kuweka ajira zaidi, afikie na katika malengo yake.
Mm.
Na inawezekana kwa kudra cha kumwomba ni Mwenyezi Mungu, na pumzi ni ya bure.
Mm. Mm.
Unaweza Mwenyezi Mungu akaichukua kwanza kumlalamikia, kumbe anataka ibada tu, umfanyie ibada vote, kakuachia ardhi, amekuachia pumzi, lakini unashindwa kufanya ibada hata mara moja, basi hata Ijumaa, basi kitu ambacho si Ijumaa, lakini hata Ijumaa unashindwa, alafu baadaye ukifa unamlaumu Mungu, Mungu anakosa la aina gani?
Mm. Mm.
Yaani kusema kweli ana fight, anavyoenda kama hivyo anavyoenda, ataenda kwa watu wengine, watu wataongea tena mangine, lakini yupo katika malengo ya kuangalia wale wa matajiri wenzio wamefika wapi, akapate mawazo. Na kama una mawazo na matajiri ambao wamefika mbali, ukakaa na mtu hali ya chini,
Hivi ngoja kwanza, ukiwa na marafiki wa hali ya chini huwezi kuendelea kimaisha.
ndio unaweza kaendelea kimaisha, lakini ikawa kiwango kikawa mtu hana wazo hilo, kwa sababu hana uwezo wa kufikiria kile jambo kubwa la kufanya, kwa sababu hana kipato cha uwezo wa kufikiria lile swala.
Mm.
Kwa hiyo unamfuata mtu ambaye unaona kwamba huyu hela yangu niliyokuwa nayo inaweza ikafanana, au hata nikaongezea kukopa na wazo lake na yangu nikichanganya naweza nikafikia nusu na yeye.
Sawa sawa.
Ukafanya nini? Ukafanya jambo. Sasa unakuja mimi msingi wangu wa viatu laki, au nikupe wazo la milioni 500, nitalipata vipi ile wazo mpaka nije nikwambie bana tufanye hivi?
Okay.
Nitakwambia bana kama na laki 2 hapa tuzetu viatu tuchukue kwa wingi viatu tufanye issue. Lakini wewe sio hivyo, uko mbali kiwango kingine, lazima unaenda tofauti na mambo mengine.
Mm. Sawa. Diamond alishambuliwa kwa kauli yake kwamba ndoto yake ni kuwa tajiri namba moja duniani. Unadhani watu ambao muda mwingi wanampinga Diamond kwenye harakati zake na ndoto zake wako sawa?
Hawapo sawa kifikra na mawazo.
Kifikra wako sawa?
Kwanza wafikirie. Mimi naamini kuna picha moja nilipiga mimi, yeye na mama yake. Pale wako na maisha magumu kichizi.
Ile picha Diamond yuko mtoto?
Mtoto ile hali ilikuwa mbaya sana wakati ule.
Mm.
Lakini mpaka alipofikia amefight mpaka alipokuwa sasa hivi, alikuwa hana ajira, kawaajiri watu, anawalipa watu mshahara, analipa kodi serikalini.
Mm.
Hakutegemea atafika kiwango kile.
Mm.
Na kuna wengine kaanza nao katika game hawajafika lengo alivyoifikia yeye.
Mm.
Kwa hiyo bado anaumiza kichwa, anahitaji afike mbele kwa hao wengine ambao anawasikia nje, ambao ndo anawatembelea sasa hivi, apate fikra zao, mawazo yake, ili na yeye ajue kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo kwa yeye na kutwa za Mwenyezi Mungu na jinsi akiomba Mungu atafika.
Mm.
Atafika.
Atafika mbali sana.
Atafika mbali, atafika.
Okay.
Ya bidii, aongeze bidii, afanye kazi vizuri.
Sasa hii mm.
Afanye kama hivyo kuuliza, asisikilize watu.
Mm.
Waache tu aongelee hivi, aingilie hivi, lakini yake ana hakika ananyoka. Amadi kama hajafanya kitu, asipende kwa simpige pressure, asimpige panic akakosa kulifikiria ambalo analotaka alifikirie kwenye lengo lake.
Mm. Yaani asifikirie watu.
Hao watu wachana, sisi binadamu ndio maana sisi ndio maana tumetengenezewa silaha. Sisi sio watu kabisa.
Sisi una imani kwamba mafanikio ya Diamond kuna wasanii wenzake wanajifunza kupitia yeye?
Sio watu. Wengi wapo. Ndio maana wanakuwa na fight.
Mm.
Wako wengi sana sana wanajifunza.
Wanajifunza.
Ndio maana yeye kaamua, alizungumza nahitaji kuwa tajiri milionia. Je, itakuwaje mpaka wenzangu walifanya nini? Kwa hiyo lazima niwatembelee eneo karibu.
Mm.
Hata sisi mapresident wetu wanatoka hapa wanaenda nchi fulani, labda wanaenda kuangalia nchi fulani, basi akaenda kuwa naomba misaada, bwana Sisi labda huku tuna karafuu, bado tuna mboga, tunaomba tuwe hivi, tufanye hivi, tunaomba misaada hivi. Yaani unatakiwa uende kwa mwenzio mwenye kiwango chako ili akupe fikra na mawazo, na wewe ufikie wapi kama alivyofikia yeye. Yaani kutembeleana kwa watu wenye uwezo ndio ni kitu, bila hivyo hutaweza kuendelea kusema ukweli.
Sawa.
Yeah.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.